Hivi unafahamu kwamba hilo jina lako unalotumia limebeba nishati fulani katika ulimwengu wa kiroho? Haya majina tunayoyatumia sisi binadamu na hata pia majina tunayotoa kwa vitu fulani, huwa kuna energy fulani inaenda kujishikiza katika hicho kitu kilichopewa hilo jina. Kwa hiyo jina lako linaweza likawa linavutia energy fulani au linatoa ujumbe fulani uliofichwa katika ulimwengu wa kiroho, na hiyo energy inakuwa inakufuata katika maisha yako yote. Hili ni jambo ambalo watu wengi hawalifahamu na wengi huwa wanachukulia poa sana katika suala la majina, lakini ni moja kati ya vitu muhimu sana katika maisha yako. Kila mtu anapozaliwa huwa anapewa jina lake, yani jina linalomtambulisha katika huu ulimwengu wetu. Na kwa tamaduni zetu nyingi za Kiafrika, watoto wengi huwa wanapewa majina kwa kurithi. Unakuta mtu anapewa jina la bibi yake, babu yake au shangazi yake. Lakini wapo wazazi wa kidigitali, wao huwa wanaingia Google, unakuta na Google au amemwona mtu fulani kwenye movie, amevutiwa naye, anampa hilo jina mwanaye. Sasa leo nataka nikwambie hivi, hilo jina ulilopewa ndio limebeba funguo za nguvu na uwezo wa nafsi yako. Jina lako linaweza likawa limebeba nishati nzuri au nishati mbaya kulingana na maana yake au kulingana na yale yaliyonenewa wakati unapewa hilo jina. Kwa mfano, kuna baadhi ya watu wanawapa majina watoto wao kwa kurithi. Mtu anakwambia huyu ataitwa jina la bibi yake, ataitwa Ana. Sasa vile anavyotamka kwamba ninampa jina la bibi yake, maana yake ni kwamba wewe umeappreciate zile sifa za bibi yake. Kwa hiyo unataka na mwanao naye abebe uhusika uliokuwepo kutoka kwa bibi yake. Yaani unataka zile sifa, zile character zije zihamie kwa huyu mtoto kwa kumpa utambulisho wa jina lake. Sijui tunaelewana. Kwa hiyo maana ya jina inaweza ikawa ni nzuri, lakini yale uliyoyanena wakati unampa hilo jina, ulitamka nini? Yaani yale unayoyatamka ndiyo yanayokwenda kumfuata huyo mtoto maisha yake yote. Kumbuka, huwa ninawaambia siku zote kwamba kila kitu hapa duniani ni energy. Hata maneno unayoyatamka ni energy. Kwa hiyo vile unavyotamka kwamba ninampatia jina la shangazi yake au ninampatia jina la bibi yake, tayari umeshafanya manifestation na hicho ulichokitamka lazima kije kutokea. Kwa hiyo ule uhusika au zile sifa zilizokuwepo kwa bibi yake au shangazi yake zinakwenda kuhamia kwa huyo mtoto. Kwa hiyo hapo sasa itategemea, je, huyo bibi alikuwa na sifa gani? Aliishi maisha gani? Ndicho kitakachokwenda kutokea kwa mtoto wako katika maisha yake. Nguvu iliyopo katika jina lako inaweza ikaathiri hata jinsi watu wanavyokutazama katika uhalisia. Unaweza ukajikuta wewe unakuwa ni mtu wa kukataliwa tu katika chochote kile unachokifanya. Hata mkiwa katika maongezi ya kifamilia tu, pointi yoyote ile utakayotoa, haijalishi ni pointi nzuri au pointi mbaya, lakini inakataliwa. Yaani popote unapoenda wewe unakataliwa. Utajiuliza sana, shida ni nini? Kwa nini mimi ni hivi nakataliwa kila mahali? Kumbe ni nguvu iliyopo katika jina lako. Jina lako limebeba nguvu ya kukataliwa, au huyo mtu uliyemrithi alikuwa na hiyo energy ya kukataliwa, sasa imekuja kuishi kwako. Kwa hiyo ni kushauri tu, unapompa mtoto wako jina, usimpe kwa kushinikizwa au kwa kuangalia majirani zako wamewapa majina gani watoto wao. Wewe angalia unataka nini katika maisha ya huyo mtoto wako. Unataka nini kije kutokea katika maisha ya huyo mtoto wako. Alafu unapotoa jina kwa mtoto wako, zingatia maana ya jina na pia litamkie maneno mazuri hilo jina unalompa mwanao. Kwa mfano, inawezekana wewe ulikuwa unapitia changamoto ya uzazi, hujapata mtoto kwa muda mrefu, na kwa kupitia hali hiyo umekuwa ukipitia magumu mengi sana. Sasa baada ya kumpata huyo mtoto ukajikuta faraja inapatikana, matumaini yamerudi tena. Sasa unaweza kumpa mwanao jina Faraja. Yes, ni jina zuri. Sasa tamka hivi, wewe ni faraja kwangu na ninakuita Faraja ili maisha yako yote yakawe ni faraja kwa watu wengine. Popote pale unapoenda ukalete faraja kwa watu unaoishi nao, na maisha yako yote yawe ni ya faraja. Kamwe usimpe mtoto wako jina lenye maana mbaya au linaloelezea hali mbaya uliyokuwa unapitia. Kumbuka hapo unafanya manifestation ya maisha ya mwanao, unaitengeneza nafsi ya mwanao kwa Kwa maisha yake kuanzia hapo mpaka baadaye. Kwa hiyo kuwa makini sana na maneno unayoyatamka wakati unatoa jina lake. Usiangalie uzuri wa jina wakati wa kulitamka au umaarufu wa jina. Angalia maana inayobebwa na hilo jina. Hicho ndicho kitakachokwenda kuishi katika maisha ya mtoto wako. Watu wengi wanashindwa kufikia hatima za maisha yao kutokana na majina wanayobebeshwa wakati wa kuzaliwa. Sasa naomba unisikilize kwa makini sana katika video hii. Kuna kitu cha muhimu sana ambacho kitakwenda kubadilisha maisha yako. Inawezekana umekuwa ukihangaika sana, umekuwa ukifanya kila jitihada kuweza kubadilisha maisha yako, lakini mambo yanakuwa ni magumu, mambo hayaendi. Inawezekana mzizi wa tatizo lako ni jina. Sasa nisikilize kwa makini. Jina lako sio tu mkusanyiko wa herufi au sauti tu za kumuita mtu fulani, bali ni kiungo chenye nguvu kati yetu na nguvu za ulimwengu. Jina lako ni njia ya nuru ya nguvu za ulimwengu kuweza kutiririka katika maisha yako. Kwa hiyo nguvu za ulimwengu huwa zinatumia jina lako kuweza kutiririka katika maisha yako. Unapoona mambo yako hayaendi, kila unachogusa hakifanikiwi, basi jichunguze sana katika jina lako. Inawezekana jina lako linavutia vitu vibaya katika maisha yako. Hata baadhi ya dini huwa zinashauri mtu abadilishe jina lake endapo atakuwa anaandamwa na bahati mbaya mara kwa mara. Hii ni kutokana na kwamba majina yetu ndiyo njia ambayo kwa kupitia hilo jina tunaunganishwa na nuru ya uumbaji au nguvu za ulimwengu. Kama tu ilivyo katika nyaya za umeme ambazo huwa zinatoka katika nguzo na kuja katika majumba yetu, ndipo na sisi tunapata umeme. Vivyo hivyo jina lako ni kama connector, the connector. Zile nguvu za ulimwengu huwa zinakuja kwako kwa kupitia nishati iliyopo katika jina lako na kuingia ndani ya nafsi yako. Kwa hiyo basi, kama jina lako limebeba nishati mbaya, limebeba maagano mabaya, kamwe hutaweza kuvutia vitu vizuri maishani mwako. Utafanya kila aina ya spell, haitafanikiwa. Kila jambo unalolianzisha maishani mwako linafeli. Hiyo ni kutokana na nishati inayovutwa kutokana na jina lako. Kitu kingine watu wasichofahamu kuhusiana na majina. Jina lako linakuunganisha na wale waliokuja kabla yako. Wale watu wote waliowahi kutumia jina lako hilo unalotumia sasa hivi, nawe unaungana nao, walio hai na hata wale ambao walikwisha kufa. Na ndio maana ukichunguza katika maisha halisia, watu wenye majina yanayofanana pia hata sifa zao huwa zinaendana, yani zinaelekeana, zinafanana. Unakuta kina Mwajuma wote wanakuwa na silika fulani zinazoendana, au ukitaja Juma basi kuna silika moja lazima wote wawe nayo. Hiyo hali huwa haitokei kibahati nasibu. Hizo ni sifa za kiroho, ni nguvu fulani iliyopo katika hilo jina. Sasa unapompa mtoto wako, jiandae na mtoto wako kuendana na hiyo nguvu iliyopo katika jina hilo hapo. Sasa hapa naomba unisikilize kwa makini sana. Si vizuri kumpa mtoto jina la mtu mwingine. Yaani nampa jina la bibi yake au nampa jina la shangazi yake. Unambebesha mtoto wako mizigo isiyokuwa ya kwake, na mizigo inakuwa ni mingi mno. Kwanza, jina kama jina, mtoto anabeba nishati ya jina na anabeba karakta za watu wote ambao waliwahi kuishi wenye jina hilo hapo. Na pia anabeba karakta za mwenye jina husika lilikotoka, kama ni bibi yake, ni shangazi yake au ni babu yake. Kwa hiyo mtoto anakuwa anabeba mizigo ya aina mbili. Ndipo hapo sasa unashangaa mtoto anakuwa na tabia hazieleweki, maisha yake hayaeleweki. Mkijiuliza huyu mtoto hizi tabia zimetoka wapi? Kumbe ni jina ulilompa. Na pia usimpe mtoto wako jina kwa kuangalia uzuri wa jina au kwa kuangalia umaarufu wa jina. Mpe mtoto jina lenye maana nzuri na jina litakalotengeneza energy nzuri katika maisha yake. Na pia kama wewe ndiyo mhusika, umebeba jina lina maana mbaya au jina umelirithi kutoka kwa mtu ambaye ana sifa mbaya au ana historia mbaya ya maisha, unaweza ukalibadilisha.
Wapo watu wengi ambao wameamua kufanya maamuzi magumu ya kubadilisha majina ukubwani mwao na maisha yao yamebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Hivi ulishawahi kujiuliza kwa nini baadhi ya dini zikitaka kuwabatiza watu ni lazima jina libadilishwe au ni lazima watumie majina ya watakatifu? Kwa asilimia kubwa huwa wanaangalia majina yaliyobeba maana nzuri au majina ya watakatifu. Na hawa watakatifu obvious huwa wana historia nzuri ya maisha na ndio maana wameitwa watakatifu. Sasa jiulize, ni kwa nini wanazingatia vitu vyote hivi? Kwa nini wasichague tu jina lolote lile ambalo linatamkika vizuri wakampa mtu? Ni kwa sababu jina ni nishati. Jina linabeba hatima ya maisha yako. Jina ndio daraja lako kati yako wewe, nafsi yako na nguvu za ulimwengu. Unapounganishwa na jina la mtu mwenye historia nzuri hapa duniani, basi na wewe unaibeba hiyo nishati, unaishi nayo. Na kwa bahati mbaya watu wengi huwa hawatumii majina yao ya ubatizo. Huwa wanatumia majina waliopewa na wazazi wao, bibi zao, babu zao, ambayo mostly yanakuwa ni ya ukoo au ya kurithi kutoka kwa mtu fulani, babu, bibi au shangazi. Sasa huwezi kujua wakati unapewa hilo jina ulitamkiwa maneno gani, na pia historia ya jina la huyo mtu ilikuwaje. Unaweza kujikuta umebeba mzigo mkubwa sana katika maisha yako kwa kupitia jina, na wewe mwenyewe hujui sababu ni nini. Na pia jina lako linaweza likaamua wewe uishi maisha ya aina gani. Uishi maisha mazuri au mabaya, ufanikiwe au usifanikiwe. Hivi ulishawahi kuona ukoo mzima watu wana maisha ya kufanana? Yaani wote ni maskini au wote hawajasoma. Na pia zipo familia ambazo kuanzia baba, mama, wajukuu mpaka vitukuu wote ni wasomi, wote wana magari, wana majumba. Hivi unafahamu ni kwa nini? Ni kutokana na nishati inayotembea kwa kupitia majina wanayotumia. Kama kuna jina la mtu wamelirithi ambalo lilibeba nishati nzuri, lilibeba nishati chanya ya mafanikio na wote wanalitumia, basi hiyo nishati inawafuata ukoo mzima. Siku zote huwa ninawaambia kwamba hakuna kitu kinachotokea kibahati nasibu hapa duniani. Ukiona watu wamefanikiwa, basi tambua kuna nguvu iliyosababisha wakawa hivyo. Na ukiona familia yenu nyinyi ni maskini, basi kuna nguvu fulani mmeisababisha nyinyi wenyewe mkawa hivyo. Kwa hiyo kama mkijikuta katika ukoo wenu au katika familia yenu mna tabia za kufanana, historia za maisha yenu zinafanana, zinaelekeana, hebu chunguza. Inawezekana kisababishi kikuu ni kurithishana majina. Unakuta mtoto anazaliwa anafanana copyright na bibi yake, basi hapo hapo watu nao wanagongelea msumari, huyu atachukua jina la bibi yake kwa sababu tu amefanana na bibi yake, bila kujaji na bila kujiuliza bibi yake aliishi maisha ya aina gani, huko ujanani mwake alikuwaje, alikuwa na tabia gani. Unaenda kumvalisha mtoto jina la bibi. Wewe ukitaka kuamini haya mambo, nenda katika familia za watu, chunguza. Utaambiwa tu huyu mtoto amefanana na bibi yake, mpaka jina kapewa la bibi yake na ana tabia zote za bibi yake. Sasa watu wao wanafikiri labda ni kutokana tu na ule uhusiano wa kifamilia, lakini kumbe kuna nguvu isiyoonekana inatembea kutoka kwa bibi kwenda kwa mtoto kwa kupitia jina. Na pia epuka kumpatia mtoto wako jina usilolijua au usipende kubebelea jina usilojua maana yake. Tafuta maana yake ujue. Unaweza ukawa umebeba jina lenye maana nzuri, lakini maisha yako hayalingani na maana ya jina lako. Yaani hayajavaa uhusika wa jina lako. Unakuta mtu ana jina zuri tu anaitwa Furaha, lakini maisha yake yote ni huzuni. Hiyo ni kwa nini? Ni kwa sababu hujaikaribisha hiyo nishati katika maisha yako. Lakini pia sababu nyingine inawezekana wakati unapewa hilo jina kuna maneno yalitamkwa na hayo maneno yakawa kama ndio manifestation ya maisha yako, yakaenda kutengeneza nishati inayokwenda kinyume na jina lako. Mtu anakuambia huyu nitamuita Furaha kama ambavyo alivyokuwa anaitwa shangazi yake. Hapo tayari umeshafanya manifestation. Shangazi yake alikuwaje? Alikuwa anaishi maisha gani? Historia ya maisha yake iko vipi? Kwa hiyo jina zuri lakini linabeba nishati mbaya. Katika spell nyingi ninazofundisha huwa kuna kipengele cha kuandika jina lako.
Kwa nini huwa ninawaambia andika jina lako au andika majina yako yote matatu? Kwa sababu jina lako ndio utambulisho wako katika ulimwengu wa roho, na pia jina lako ni daraja la nguvu za ulimwengu kuweza kupita kuja kwako. Kwa hiyo kama kutatokea hitilafu katika jina lako, nguvu za ulimwengu haziwezi kufanya kazi dhidi yako, na pia spell yoyote ile haiwezi kafanikiwa kwako, kwa sababu utambulisho wako tu unavutia vitu vibaya. Na hapa jina ninalolimaanisha ni lile jina lako la kwanza. Kama wewe ni Ana, Mwajuma, Shabani, hilo ndilo jina ninalolimaanisha. Hilo jina la pili, la tatu na la ukoo, hayo sio majina yako. Sasa unaweza kuwa unajiuliza, je, nifanye nini endapo nitagundua kwamba jina langu lina maana mbaya au jina langu nilimrithi mtu ambaye ana historia mbaya au historia yake mimi siifahamu. Kwa hiyo hujui umebebeshwa nini. Kama wewe ni mtu ambaye bahati mbaya zinakuandama sana, haijalishi unasafisha nyota kiasi gani, haijalishi unafanya spell nyingi kiasi gani, lakini mambo hayaendi, basi nikushauri badilisha jina lako. Haijalishi katika vyeti vyako kumeandikwa nini, lakini unao uwezo wa kubadilisha jina lako kuanzia sasa. Kama unataka maisha yako yabadilike, basi na jina lako ni lazima libadilike. Na hii ndio sababu inayofanya baadhi ya dini wanapotaka kuwa transform watu, kuwabadilisha kutoka katika hali fulani kwenda katika hali fulani, ni lazima wabatizwe na wabadilishwe majina yao. Hapo kuna tendo kubwa sana linafanyika la kiimani, lakini watu wengi huwa wanafikiria tu ni mazoea au ni mapokeo tu, utaratibu ambao tumeshauzoea, lakini kuna kitu kikubwa kinafanyika katika maisha yako. Jina linapobadilishwa na nafsi yako au nishati iliyokuwa attached katika nafsi yako pia inabadilika. Kama nafsi yako ilikuwa inavutia mambo mabaya, basi nishati yako inaanza kuvutia nuru, inaanza kuvutia vitu vizuri, na utaanza kuona mabadiliko katika maisha yako. Mambo yataanza kwenda, amani itapatikana. Kama ulikuwa unaandamwa na bahati mbaya, baraka zinaanza kukufuata. Kwa hiyo hata wewe unao uwezo wa kujibadilisha jina lako, unao uwezo wa kujichagulia nishati inayokufaa katika manifestation zako na katika meditation zako unazozifanya, ukawa unatumia hilo jina lako ulilolichagua. Lakini pia kwa wale watu ambao wamerithi majina kutoka kwa ndugu zao, bibi, babu au mjomba, na majina hayo kiuhalisia yana maana nzuri. Unaweza kukuta mtu anaitwa Amani, Upendo, Happiness. Hayo yote yana maana nzuri, lakini watu waliowarithi walikuwa na historia mbaya ya maisha. Hawa watu wenye majina haya inatakiwa mvunje nguvu mbaya zilizokuwa attacked katika majina yenu. Na kuvunja pekee ni kwa kutamka, au katika dini nyingine tunasema maombi ya kukataa na kuvunja. Kwa hiyo inatakiwa ujitamkie maneno yenye nguvu ya kukataa hiyo nguvu iliyokuwa attacked katika jina lako na kuruhusu ile nishati nzuri inayotokana na hilo jina iweze kukufuata. Ukiwa ndani kwako umetulia, mahali pa utulivu, washa mishumaa yako miwili myeupe. Hakikisha kuna mwanga wa mshumaa tu, usiwashe taa nyingine. Kisha fanya zoezi lifuatalo. Tamka maneno haya hapa kwa sauti au kimoyomoyo. Naomba unifuatishe kwa makini, ikiwezekana chukua peni na karatasi uwe unayaandika. Kila agano baya la ukoo ambalo limeambatanishwa na jina nililobeba, ninalivunja kuanzia sasa. Majina mabaya niliyopewa wakati wa kuzaliwa, maneno mabaya niliyotamkiwa wakati wa kuzaliwa, ninayavunja kuanzia leo. Majina mabaya niliyokabidhiwa kutoka kizazi hadi kizazi ambayo yameniweka utumwani, ninayavunja kuanzia sasa. Jina lolote nililopewa katika roho ambalo ulimwengu haukuniita katika nguvu hii, ninalivunja kuanzia sasa na ninatangaza ushindi kwa kupitia jina langu.
Baada ya hapo utaacha mishumaa iwake mpaka iishe yenyewe. Hiyo mishumaa inawakilisha hiyo energy uliyoitoa au uliyoivunja kwa kupitia kinywa chako. Yale mabaki ya mshumaa nenda kayafikia ardhini popote pale, au nenda kayamwage kwenye mto wenye maji yanayotiririka. Hapo utakuwa umeondoa nishati mbaya yote iliyokuwa imelishikilia jina lako, na utaanza kuona jinsi ambavyo mambo yanafunguka katika maisha yako. Kila spell utakayoifanya itafanikiwa. Nami ninakuombea jina lako liwe ni jina linalovunja vikwazo, ni jina linalofungua milango ya baraka, ni jina linalotangaza utukufu, jina linalotoa amani, ni jina linaloleta kibali na maisha marefu. Kwa Waislamu huwa tunasema inshallah, na kwa Wakristo huwa tunasema katika jina la Yesu. Hakuna kitu kinachoshindikana. Hakikisha una subscribe ili usije kupitwa na masomo mengine yanayofuata. Asante sana.